Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa nataka nizungumzie jinsi ya kufanya ili mwenza wako asiye na wito wala mzigo wala maono kama ulionayo aweze kuwa na maono yako, aweze kuwa na mzigo kama wewe. Kama wewe ni mfanyabiashara, unawezaje kumfanya mumeo akaipenda biashara yako akakuunga mkono na wewe? Kama wewe ni mchungaji, wako wachungaji ambao wake zao hawaungi mkono. Wako wachungaji ambao waume zao ndio hawaungi mkono. Unawezaje kumfanya mume ambaye hana mzigo na huduma yako, mke ambaye hana mzigo na huduma yako akapata mzigo katika huduma yako? Ziko hatua kadhaa ambazo nataka nizungumzie katika somo hili la kwanza. Kwanza, mwambukize mwenza wako asiye na wito wala mzigo juu ya huduma yako kwa kupitia nini? Kama mtu hana mzigo kabisa, unaweza kumwambukiza. Kwa mfano, mtu ambaye hana mafua, kama mtu asiye na mafua anaweza akaambukiza mafua na mtu aliyeko jirani yake. Mtu ambaye hana mzigo wa huduma, hana mzigo wa utumishi, hana mzigo wa maono yako, bado anaweza akaambukizwa maono yako na akayabeba. Kama ambavyo mtu ambaye mwenye mafua hana mafua lakini anaambukizwa mafua na mtu mwenye mafua. Mzigo wako pia unaweza ukauambukiza kwa mtu ambaye hana maono hayo, akapata hayo maono. Maono huwa yanaanza na mtu mmoja, lakini yanatekelezwa na watu wengi. Kwa hiyo kama mumeo hana maono au mkeo hana hayo maono, lakini unatamani aweze kuungana na wewe, mfanye kazi kwa pamoja, mfanye huduma kwa pamoja, unao uwezo wa kumwambukiza. Hamwezi mkapata maono wote kwa pamoja wawili, yeye akapata yeye na wewe ukapata. Lazima yanaweza yakaanza kwa mmoja, yakaanza kwa mke au yakaanza kwa mume, lakini kokote atakakoanzia, mwenza ndiyo mtu wa kwanza wa kuunga mkono maono ya mume wake au ya mke wake. Wakati ambako mke anakuwa kivyake, mume anakuwa kivyake, baraka za Mungu zinaondoka. Zaburi 133. Zaburi 133 kusoma mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kuna tofauti ya kukaa pamoja na kwa umoja. Ndoa nyingi wanandoa wanakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Hapa maandiko yanazungumzia ili ndoa ifanikiwe lazima iwe na hivi vitu vyote viwili. Ndoa lazima wanandoa wakae kwa umoja, wakae pamoja kwa umoja. Ndoa nyingi leo wanandoa wako pamoja ila sio kwa umoja. Kwa sababu baba ana akaunti zake, mama ana akaunti zake. Baba ana kipato chake, mama ana kipato chake. Ndoa nyingi hazina umoja ingawa zinaishi pamoja. Na nataka niwaulize swali la msingi practical. Wamama. Wamama wangapi ambao mnajua PIN number, neno la siri la akaunti ya ATM ya mumeo? Mume wako, na sio kujua tukakupa. Kwamba mke wangu neno la siri ndo hili. Ukitaka hela unaenda pale CRDB, utakutoa 100,000 au laki ngapi, neno la siri ndo hili. Wamama wangapi wanajua neno la siri la akaunti za waume zao? Wangapi? Nataka ni mikono, nyanyua tu mkono kwa ukweli, kwa uaminifu. Wamama ambao wanajua neno la siri la ATM kadi ya mumeo, nyanyua mkono. Okay. Hatua ya pili, simama. Sababu mikono mingine siioni, mingine mko mbali. Nataka msimame ninyi ambao mnajua PIN number za ATM za waume zenu. Okay? Mnaona waliosimama hawa? Ni hawa tu.
Ndio ambao waume zao wamewaambia neno la siri la akaunti yangu ni hii. Haya, asante, kaeni. Swali la pili, wangapi wanajua neno la siri la kwenye simu ya M-Pesa au Tigo Pesa ya mumewe? Unajua neno la siri ya Tigo Pesa ya mume wako au M-Pesa, Airtel Money? Ehe. Unaona mikono ilivyo michache? Michache, asante. Walio wengi hawakubali kutoa PIN number kumpa mkewe. Kwa nini? Wengine wanaogopa wataibiwa. Kwa hiyo ina maana ndoa haina uaminifu. There is no trust. Mume amwamini mke kwa sababu anasema nikimpa namba atachukua hela bila idhini yangu. Hakuna uaminifu. Wako wanandoa wana viwanja, wana nyumba, mkewe hajui. Madalali wanajua nyumba za mume. Ana nyumba pale, ana kiwanja pale, manake ndo walimtafutia mpaka wakanunua mpaka kuandikishana. Lakini mke mwenye mume hajui viwanja vya mumewe, hajui nyumba za mumewe, hajui. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Kwa nataka niongee na wanaume. Mume, wewe unawezaje kumficha mkeo asijue PIN number ya akaunti yako? Unawezaje kumficha mkeo asijue PIN number ya M-Pesa, ya Tigo Pesa? Maneno manne unamficha. Lakini mkeo ndio pekee anayejua idadi ya makovu yako. Madalali hawajui makovu yako. Hamna dalali hata moja anayejua kwamba kwenye paja hapa una bonge la nundu. Hakuna anayejua. Lakini mkeo anajua. Mkeo anajua kabisa kwamba kwenye kalio la kulia kuna umeshono hapa, kuna mshono kwenye kalio. Kwa sababu zamani ulikuwa sijui unafanya nini ukatunguliwa na mshale ukalenga kwenye makalio pale, ukashonwa. Una kovu. Hilo sisi hatulioni, ukivaa nguo kwa nje nobody can see. Lakini mkeo anajua makovu yako yote. Sisi tukikuona sasa hivi hapa umependeza, lakini mkeo ndo anajua kwamba una miezi mitatu msitu haujafyekwa, uko vile vile. Kwamba kuna msitu au hakuna, we don't know. Lakini mkeo kila siku anakuambia, mume wangu, wembe huu kila siku nimekuletea hapa, yaani mbona hata hutaki kuutumia? Anajua yote hayo. Anashindwaje kutojua sasa namba ya siri ya akaunti yako? Halafu huyo unaitwa ubavu wako, mkeo aliyechukuliwa kutoka kwako. Naomba wanaume wa Mbeya tubadilike. Na nataka nisikie ameni za wanaume. Naomba wanaume wa Mbeya tubadilike. Wanaume mpilike. Tunapaswa kuwa pamoja kwa umoja. Ndio maana kuna mtu alifariki, mali zake zote ziliishia kwa wadau, washikadau na madalali. Mkewe hakupata kitu, watoto wake hawakupata kitu. Jamaa alikuwa na mali, lakini watoto wake wanaokota majalalani, kwa sababu alikuwa anaficha. Mke hajui, watoto hawajui, ndugu hawajui, wanajua tu madalali madalali, marafiki marafiki. Jamaa alipoanguka ghafla akafa na ajali, kila mtu alichokuwa nacho akabana nacho. Kimya. Yule mke wa MC anatangaza, jamani, kama kuna mtu yeyote ana mali ya marehemu au alikuwa amekukabidhi au alikuwa amefanya nini, basi tunaomba ujitokeze hapa useme ulikabidhiwa nini. Kila mtu kimya, wajitokeze wengine. Lazima tuwe pamoja kwa umoja. Amen.
Hapa nataka nikupe mfano wa kibibilia wa mtu ambaye alikuwa na wito lakini mwenza wake alikuwa hana wito wala mzigo, na uone jinsi ambavyo huduma ilikuwa ngumu. Mwanzo, Samuel wa pili sura ya 6, Samuel wa pili sura ya 6, nitasoma mstari wa 16 alafu nitarukia mstari wa 20 hadi wa 23. Maandiko yanasema, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akadharau moyoni mwake. Ndipo Daudi aliporudi ili awabarikie watu wa nyumba mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani akijifunua mwili wake mbele za vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli, mmojawapo ajifunuao mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hivyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale wajakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Hapa nataka nikuonyeshe makosa yaliyofanywa na mke wa Daudi. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ndo anawakilisha watu ambao wana wito, wanawakilisha watumishi. Lakini Daudi alikuwa na changamoto, kwa sababu Daudi alipata mke kimeo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.